Waziri Oparanya alikuwa akizindua rasmi ripoti mbili za makadirio ya matumizi ya fedha za serikali katika mwaka wa kifedha uliopita, ripoti ambazo pia zinatathmini utendekazi wa mpango wa kujenga Kenya upya kiuchumi uliozinduliwa mwaka wa 2003. Waziri aligusia swala la hazina ya maeneo bunge CDF, akisema kuwa kiwango cha fedha ambacho hakitumiwi ipasavyo ni kikubwa mno.
About 80% is used properly. And that's a challenge to us now, to make sure that the amount we feel that is misused is not misused that may be stolen by people, maybe the fraction that is misappropriated by individuals is less than maybe 2%.
Mbali na hayo, waziri alidokeza kuwa CDF imekuwa mpango maarufu duniani kote na hivyo basi kuigwa na nchi mbalimbali.
Quite a number of foreigners have been coming here from other African countries to see how CDF has been working.
Ripoti hizi ndizo zitakazotumiwa kubaini mikakati bora ya kuweza kutumia pesa za miradi mbalimbali ambazo sasa zitakuwa zikiwafikia wananchi kupitia CDF. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.